Leo tupo na mtaalamu wetu Dr. kama alivyojitambulisha kwenye mada iliyopita ya huu ugonjwa ambao tunaendelea kuzungumzia, Dr. Fabian Mwasabwite. Leo tunaendelea pale tulipoishia. Wanasema mwisho wa safari mwanzo wa safari nyingine. Kwa hiyo leo tutaendelea tulipoishia. Yeye mwenyewe atatuambia leo tutagusia nini na nini. Karibu sana daktari.
Nashukuru tumekutana kwa mara nyingine. Kwa majina kama alivyonitambulisha ndugu yangu hapo, kwa majina naitwa Dr. Fabian Mwasabwite. Leo tutaendelea tulipoishia.
Kabisa kabisa.
Tulielezana kipindi kilichopita nini maana, tulielezewa sababu, tulielezewa na vitu ambavyo vinaweza kumpelekea mtu kupata hiyo changamoto ya cervical cancer au saratani ya mlango wa shingo ya kizazi.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Leo sasa tutaendelea dalili gani mtu ataziona, lakini tutaona anawezaje kujizuia au tunasema tunawezaje kuprevent huu ugonjwa, kwa sababu ni preventable, ni ugonjwa ambao unaweza ukawa preventable.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini tutasema ni namna gani ambayo inaweza challenge gani ambayo itazileta huu ugonjwa kama utakukuta.
Sawa sawa.
Lakini tutashauriana pia hapo mwishoni.
Ndio, ndio.
Kwa kwanza kabisa tuanze na tunasema
Dalili.
dalili za huu ugonjwa.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Endapo utakukuta kama nilivyosema pale kipindi kilichopita kwamba huwa wale wadudu wakikuingia au wa human papilloma virus wanachukua miaka 3 mpaka 7 kubadilisha lile eneo kuwa kansa.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa wewe dalili nyingi ambazo utazikuta ni baada ya kansa kutokea. Aidha inaweza kuwa kwenye stage ya kwanza au ipo kwenye stage zingine.
Ndio.
Kwamba stage ya kwanza maana yake ni kansa iko eneo lile lile, au ni stage nyingine ni kwamba kansa imeondoka pale imeanza kushambulia eneo lingine.
Ndio.
Ni kwamba dalili ni kama zifuatazo. Dalili zote ni kwamba tayari una kansa. Hamna dalili ambayo itakuonyesha kama una kansa.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Dalili ya kwanza kabisa ambayo inaweza ukaiona ukainotice ni uchafu wa ukeni kuongezeka.
Sawa sawa.
Na kuwa unakuwa unanuka sana.
Ndio.
Kwa lugha nyingine tunaitaga full smell vaginal discharge, which is very heavy.
Ndio. Sawa sawa.
Hiyo ni moja ya dalili kubwa ambayo ya kwanza unaweza ukaiona katika stage za mwanzo kabisa, na usiipuuzie. Ukiona hiyo, nenda kafanye screening au tunasemaga kafanye kipimo kama huna au una. Kuwa na uchafu ukeni haina maana una hii kansa.
Ndio, ndio.
Lakini kuwa na uchafu inaweza kuwa na hii kansa. Kwa hiyo hii kansa pia inaweza kaleta abnormal secretion ya discharge kwenye uke, kwa sababu tunasemaga sisi ule mlango wa kizazi ili kujifanya kujiweka kuwa imara zaidi, huwa unatengeneza kiwango kikubwa sana cha fluid ili uwe siki, yani uwe mnene, mzito ili usipitike na wadudu.
Ndio. Mzito.
Kwa hiyo hiyo itaturahisishia zaidi mdudu asipite. Kwa hiyo ikiwa sasa ni cancerous, yani imeshapata zile cancer, maana yake kinachokuja kutokea ni kwamba zile seli zinatengeneza discharge nyingi kupitiliza kwa sababu zimeshakuwa cancer.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukakinotice katika stage za mwanzo. Kwa ukiona na hiyo changamoto unatoka na uchafu mara kwa mara, ni bora ukaenda kucheki, kutest, kwa sababu tuna vipimo vya mwanzo kabisa vya hii kansa kujigundua. Tuna yani uzuri hii kansa inatestika hadi pre-cancerous, yani kabla hata kansa hazijakufikia tuna detect hata zile seli zako kabla hazijaanza kuwa kansa zinakuwa detected.
Ndio.
Kwa hiyo ni bora mtu kaenda kujifanya kupimwa, Akawahi hospitali mapema.
Akawahi hospitali mapema. Sawa sawa.
Hiyo ni moja ya dalili ya kwanza. Dalili nyingine ni abnormal vagina bleeding.
Okay.
Hii ni kwamba unakuta unatoka na damu ambazo hazieleweki.
Sawa sawa.
Au pengine ule uchafu unachanganyikana na damu.
Ndio, ndio.
Hiyo ni moja ya kitu hatari zaidi.
Sawa
Kwa sababu huwa tunazungumzia kansa zenyewe huwa zinatoaga damu hazikomi. Yaani damu ikishaanza kutoka kwenye kansa inatokaga.
Kwa moja dalili kubwa unaweza kuona kunotice damu.
Okay.
Sawa, mtu anaweza kuona damu ambayo sio hayupo period, lakini damu inatoka.
Sawa sawa.
Inakuwa fresh kabisa.
Ndio.
Lakini pia anaweza akawa anapata intermenstrual bleeding kwamba ametoka period juzi, lakini tena saizi anapata period.
Akai muda mrefu.
Yaani akai muda mrefu. Maana hiyo unaweza ukaenda wewe wahi mapema kapime.
Ndio.
Dalili nyingine ni kwamba unaanza kutoka damu. Yaani wale waliomaliza period tunasemaga Waliokoma tunasema menopause.
waliokoma.
Lakini unakuta bado damu unaipata.
Bado anapata bleed.
Ile wahi mapema sana.
Ndio.
Kwa sababu ni kwamba ile damu inakaa yani inakaa bado inaweza ikawa ni dalili kubwa sana ya wewe kuwa na kansa ya hii ya saratani ya shingo ya kizazi.
Ndio.
Dalili nyingine ni painful during sex.
Sawa sawa.
Tunasema painful sexual intercourse, yani maumivu wakati wa kujamiana.
Ndio.
Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikatokea kwa sababu ile tayari imeshakuwa cancerous, na huwa kansa zote huwa zina maumivu. Kansa zote lazima zina maumivu. Kwa hiyo ukigusa tu, yani ukigusa tu ule mlango wa kizazi ukiwa unafanya mapenzi, ikiguswa tu unapata maumivu makali makali kweli kweli. Kwa ukiona unapata maumivu wakati wa kujamiana, cha kwanza waza kwanza kufanya test ya hiki kipimo, kama hauna ndio aanze kufuata magonjwa mengine.
Ndio.
Sio kwamba ukipata maumivu ndio una hii kansa, hapana. Kuna magonjwa mengi ambayo yanaweza kupelekea wewe kupata maumivu, lakini moja ya sababu ni ugonjwa.
Ndio.
Kwa ni wewe wahi ili kama ujue una cancer cervix au huna.
Ndio.
Sawa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Dalili nyingine mbaya ni kwamba unakuwa na upungufu mkubwa sana wa damu kwa kipindi ambacho cha muda mfupi.
Ndio.
Unakuta damu imeshuka kwa muda mfupi zaidi. Ni bora ukaenda kucheki. Kwa sababu upungufu mkubwa wa damu ni saini kubwa sana ya kansa, kwa sababu kansa huwa inatumia damu nyingi eneo dogo, na ndio maana huwa mtu anatoka sana na damu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni bora ukaenda kucheki kujiridhisha kwamba una kansa. Lakini wengine huwa wana complain na maumivu ya mgongo makali sana, sana back pain.
Ndio. Ndio.
Anapata maumivu ya nyonga.
Ndio.
Kwa sababu kizazi kimeunganishwa na mgongo na nyonga, kwa mtu anakuwa kikipata shida kile maumivu anakuwa referred kule.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anakuwa anapata maumivu makali yale. Kwa hiyo ni bora ukaenda ukacheki ukajiridhisha sio hiyo, sababu shambulizi zote la kwenye kizazi linaweza kapelekea changamoto ya nyonga na mgongo.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu pia hii kansa ipo kwenye kizazi, ipo kwenye mfumo wa uzazi, basi ukiona unapata maumivu makali sana ya nyonga na mgongo na unatumia dawa hauponi, ni bora ukafanya check up, Na kucheki kama ni hii kansa au ni magonjwa mengine.
Ndio. Sawa. Ndio.
Hizo ni moja tu ya dalili ambazo ziko mwanzoni kabisa kabla hazijaenda kushambulia eneo lingine, lakini ukichelewa ndio unapata dalili zingine mbaya, ndio unapata maumivu wakati wa kukojoa. Maanake kansa ile imetasize, yani imeenda eneo la mfumo wa mkojo, imeleta kansa pia.
Ndio.
Unaweza kupata yaani unapata shida wakati wa kujisaidia, unakuta unajisaidia damu na vitu vingine, maana hiyo kansa imeshaingia kwenye mfumo wa haja kubwa na imeanza kushambulia huko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo zimeshakuwa faza, yaani hapo ndo utakuwa tayari watu washakujua kwamba tayari una kansa. Lakini hizi za mwanzo ni kwamba mtu anaweza asikujue akawa anakutibu ugonjwa mwingine, lakini kumbe una hii kansa. Ni bora tu ukiona tu na hivyo vitu, uchafu haueleweki, unatoka damu uelewi, unatoka kila yani unatoka yani unatoka toka tu damu uelewi, ni bora ukafanya nini, ukaenda kupima kujiridhisha kama it is cancer or not cancer.
Ndio. Sawa sawa. Na hivi ina uwezo wa kufika hadi kwenye mapafu ikasababisha ukashindwa kupumua? Pia inaweza.
Inasababisha kwa sababu tunasema moja ya kansa ambayo ikishafika eneo la tunasema imeshaanza kumigrate kutoka eneo ambalo iliyopo, kwa sababu kansa huwa inaambukizwa, yaani vile viungo vilivyo karibu yake vinakuwa vinaambukizwa.
Ndio.
Kwa hiyo itaanza itaambukiza kibofu cha mkojo, itaambukiza mfumo wa haja kubwa, itaenda itaambukiza vitu vilivyo karibu pale, utakuta inaambukiza ini, inaambukiza nini, unakuta eneo lote lina kansa.
Ndio.
Kansa inakuja inaambukiza mapafu. Kwa mtu wa huyo atakupumua anakuwa anapata shida kwa sababu kansa imekuwa ishafika eneo.
Ikifika huko si huyo mtu tena kuishi kunakuwa hakupo.
Anakuwa anaishi, ila ndio tunasema anakuwa Yupo under palliative care.
Ah,
Kwamba we cannot do anything.
Sawa.
Hizi ni kufanya tu kitu ambacho hawezi kufanya. Kama atakuwa na shida ya kujisaidia, tunamtoboa, tunamwekea mpira.
Ndio.
Akiwa na shida labda ya maumivu, tunampa dawa ya maumivu. Hivyo tunatoa zile relief ya symptoms, yani hatuwezi kuitibu moja kwa moja, lakini ukiwa kwenye early stage inatibika.
Sawa sawa.
Basi mimi nawashukuru, naomba tukutane kipindi kijacho kwa vitu vizuri zaidi.
Basi pia naomba uwakumbushe jina lako.
Kwa majina naitwa Dr. Fabian Mwasabwite. Karibuni sana KEMTZ.